Haleluya, mtu wa Mungu. Ni kujie kwa kukupa tazamo, msimamo, picha ambayo natazamia wakati fulani inaweza pengine ikaja kutoa matokeo chanya, lakini hata kama haitatoa matokeo chanya, basi na mimi duniani nimechagua nitaishi hivyo. Nimechagua njia ambayo kwa vyovyote vile itaniacha mpweke. Nimechagua njia ambayo kwa vyovyote vile, kiasi kwamba hata wengi wa wanaoniunga mkono sasa naamini hawataweza kuniunga mkono, hawataweza, na hata walio pamoja nami wengi hawatakuwa pamoja nami, hawatakuwa pamoja nami. Nimechagua njia ambayo kwa vyote vile itakuwa na hatari nyingi. Tumia lugha hii kwa wawili watatu ambao nimeshawakwaza kwa mengi niliyoyafanya, kwamba kwa vyote vile sherehe mnazojiandaa kusherehekea likinikuta baya, kwa kweli endeleeni na maandalizi. Naamini sherehe zenu zitatimia, zitatokea kwa wakati wote. Wote mnaojiandaa kwa jamaa huyu, kwa maisha anayoishi, kwa mfumo alio nao, kwa hivi anavyoongea hivi, huu lazima afungwe, huu lazima lije limkute baya, lazima aje afungiwe kanisa. Kufungiwa kanisa kwenyewe haiwezekani, ili ujue tu, kufungiwa kanisa haiwezekani. Naweza kufungwa, sio kufungiwa kuabudu. Narudia hii lugha, narudia hii lugha. Kufungiwa kanisa, kufungiwa kuabudu haliwezekani. Naweza kufungwa gerezani, kwa sababu ninapofungwa gerezani kule bado nitaendelea kuabudu. Narudia kwa mara ya tatu, kufungiwa kanisa haiwezekani. Yaani nitatumia busara zote kufafanua maana, faida ya kanisa ambavyo limeleta, limesababisha, ili mtu anayetaka kunielewa anielewe, lakini asiponielewa, kufungiwa kanisa, yani kufungiwa kuabudu na mwanadamu awaye yeyote haiwezekani. Ila mwanadamu huyo kwa sababu atakuwa na anachotafuta ni anifungepo jela, anifungepo jela, ndo atakachokuwa anatafuta. Atapitia hilo eneo la kufunga kanisa, atapitia hilo. Lakini kule jela nitaabudu, kule jela nitaabudu, nitaendelea kuabudu kwa imani ile ile, kwa mtazamo ule ule. Na nitakapotoka kule jela kwa njia yoyote na kwa sababu yoyote, nikirudi narudi kuabudu. Kwa hiyo tena pengine kama nitajengewa eneo lingine na kwa namna nyingine, lakini yani nitaabudu imani ile ile, kwa sura ile ile, kwa namna ile ile. Kwa hiyo kuna watu ambao bila shaka mnajiandaa kwa sherehe, wawili watatu, watu tu ambao kwa sehemu kubwa hata maisha yako ni ya kipumbavu tu, unajikuta una maisha ovyo ovyo tu, ovyo tu, umeshindwa kila kitu. We kazi yako kila naye jaribu kufanya vizuri, kazi yako kutoa vikomenti, kutoa vikomenti. Wengine tunaeleweka vizuri kwa sababu watu kama tunapinga mtu, tunapinga anavyoendesha mambo, tunafanya kitu kingine badala ya kile anachokifanya, ndo tunaonyesha tunachokifanya kwamba ndugu, huko hakuna njia, ungefanya hivi, ungefanya hivi kama mimi ninavyofanya. Hatutumii njia ya kumvunja moyo, kutoa vikomenti. Unashuka wewe, kila unayempinga umetumwa na shetani wewe. We kishetani kidogo, kishetani kidogo. Kila anayejaribu kufanya kinyume na dini lako leo kufanya msukule tu, au ambalo mmefanyana misukule tu. Kila anayefanya hivyo naisha hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio usukule ulio nao wewe, sio usukule ulio nao wewe. Chizi tu wewe, unaye shida yako tu, kila unachoona, kila unapoona Unapoona mtu anafanya kinyume na usukule mlio nao, kinyume na usukule mnaoita Roho Mtakatifu, unashuka comment, wewe litakukuta baya, wewe umekosea, ufuati neno, wewe neno lililokufanya msukule hivi. Nibaki misukule misukule tu. Hatukosoi, narudia tena, hatukosoi tu. Wengi wanaofanya makosa kwenye jamii hii, kwenye mitandao hii, hatukosoi kwa kwenda kucomment pale kinyume. After all, hizi clip, mtu anapoweka clip anaweka kwa wale watakaoelewa hicho anachokifanya. Haweki kwa wewe ambaye hutaki kuelewa. Wewe usukule ndo Roho Mtakatifu. Wewe ndo Roho Mtakatifu. Sehemu kubwa vinavyojaribu kukosoa utakuta kimepata simu juzi juzi tu na MB zenyewe za kuganga ganga tu. Kwa hiyo kila kipata MB kinajiita kina wito wa kukosoa watu wanaokosea. We fanya cha kwako ndio utakosoa kirahisi. Ukiona kama mimi nakosoa miaka yote na vinakosoreka na vinapangika, ujue sikosoi kwa maneno. Napokosoa jambo moja mbili tatu sio zuri, naonyesha mbadala wake kwa matendo, kwa macho haya, kwa sababu comment ile unaandika kwa macho, haandiki hatusomi kwa Roho Mtakatifu, kwa macho haya mtu anaona tu kabisa. Na ndio maana hakuna mtu mwenye kundi kubwa la watu alilolipata kwa njia yoyote anayenidharau mimi, hilo ujue. Hakuna mtu aliye na kundi kubwa la watu aliyowapata kwa njia yoyote, iwe ya haki au haramu, au mwenye mafanikio makubwa anayenidharau, hakuna. Wewe tu vihuni vihuni tu, vihuni vihuni tu, mlio vihuni vihuni ndio ambao unakuta wewe mbarikiwa, litakukuta baya wewe, litakukuta baya. Lakini wale ambao wamefanikiwa kwa sehemu kubwa wanajua huyo jamaa hatima yake ni jamaa aliyenyoka, hatima yake huyu iwe iwavyo ni kubwa, iwe iwavyo ni kubwa. Mimi ni mmoja mtu ninayepokea simu za aina zote za watu wote unaojua ninawapinga, ninawakosoa. Ni mtu niliye karibu na watu wengi wa aina hiyo, na wakisema kutupiga unatupiga, lakini ni kama unatuonyesha njia kwa namna moja ama nyingine. Nimechagua njia ambayo kwa vyote vile nitakuwa na upweke. Njia gani? Nimejaribu kupitia kidogo hapa. Nimejaribu kupitia, naona wanasiasa, niuliza vijana fulani ambao niko karibu nao, wako kwenye nafasi za juu sana serikalini. Nikasema hivi, kwa nini amtetei, amsimami upande wa wenye haki au mtu wa haki au mtu anayetaka kuabudu tu, anayetaka kuabudu kwa haki na kweli? Wakasema wale wana kawaida ya kugawa watu, yani kwa vyote vile ukiwa upande wa wale utapoteza watu wengi wanaowapinga wale. Kwa sisi tunakuwa kwenye eneo ambalo watu ni wengi wanaoweza, tunawafurahisha wengi wanaoweza kukunga mkono. Kasema la, kwa sehemu kubwa wanasiasa wanaunga mkono kuliko na wengi. Kafanya utafiti, waimbaji wanataka kwenda kuimba mahali walipo wengi. Hawaangalii wengi wamekusanyika kwa ajili ya nini. Yeye akienda pale na sapoti uharibifu ulioko pale uonekane wa maana, na kwa vyote vile akiusapoti ule uharibifu na yeye anaharibikiwa. Waimbaji wanataka waalikwe kwenye maeneo, kwenye nchi, kwenye makundi, kwenye mikutano iliyo na watu wengi. Ala, okay. Wahubiri wanataka kukusanya watu wengi. Sarakasi zote hizi, lete kucha na nywele, wengine wanasema lete nguo za ndani, wengine yani, na mengine ni matusi. Vijana fulani niliwahi kuwa kwambia, sasa huku mnakofika ni wapi? Sasa ni ufunuo, ni ufunuo, ni ufunuo, njoo mnawe kwenye mafuta. Kijana mmoja anacheka anasema na vumbi la Mbeya hapa, akina mama wamepita kwenye mavumbi, wamechafuka, wakaenda mahali mtu mmoja anasema aloweka mguu kwenye pipa humo, kwenye sufuria humo, Mguu una mivumbi, analoweka hivi hivi, alafu wanaanza kupita humu wanameremeta kwa sehemu kubwa, wanameremeta miguu. Angalia miguu yenye vumbi alafu ichangae na mafuta, unakuta ni shughuli kweli kweli. Lakini vijana wanapigana, vijana wanaoitwa manabii na mafunuo funuo haya na vyote, wanataka thamani kupanda kwa sababu watakuwa na watu. Sehemu kubwa wahubiri wanaokusanya watu wengi hawana ugomvi na mtu mwingine, hawana ugomvi na mtu mwingine, yani hawataki kuhubiri ama kutafsiri kitu ambacho mwanadamu hata kama leo atapata hasara, lakini ndio ubinadamu. Kwa sababu kisha tafsiri ubinadamu kabisa kabisa unawaudhi na kuwakwaza wanadamu, na ukamsimamia tu kabisa kwamba lazima uweze hili, ndipo ushikamane nami, ndipo ujipambanue, ujitafsiri kwamba mi nakubaliana na imani ya mchungaji yule, ya mhubiri yule. Nakuta mijitu kwa sehemu kubwa anaelewa kabisa pengine kuvaa anavyovaa, vibinti vinavaa visuruali ambavyo kwa sehemu kubwa suruali ina tafsiri mimi ni maraya, mimi ni chaote. Kumbukumbu 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Ukiona tu kuna mahali Biblia imekataza, sio mpaka ingefika kueleza kwamba kwa sababu gani, kwa sababu gani. Lakini kiukweli mpaka unaona mtu anaanza kupinga kwa mimi nitafanya tu hata kama Biblia imefanya, mimi nitafanya kwa ufunuo, ujua na kusudi lingine mle ndani. Na waliobuni mwanamke kwanza kuvaa mavazi ya mwanaume walibuni kwa lengo kuu la kuchochea zinaa, lengo kuu la kuchochea zinaa. Lakini pale mhubiri watu waka au Asia wanavyokuja kumsikiliza au nje na hapo, wanavaa tu visuruali wanataka, kagua simu zao zina picha chafu, zina message chafu, hawaogi, tabia zao nyumbani wananyanyasa wafanyakazi wao wenyewe, wake zao wanawajibu vibaya, waume zao wanawajibu vibaya, lakini vinakuja kanisani, vipepo si vipepo, vijini si vijini. Jamaa anajinadi, anakwambia mimi nina watu wengi, sisi serikali inatuheshimu eh. Mimi nikasema nimechagua njia ya upweke, na hii inatoa tahadhari hata kwa watoto wangu wote mnaotaka kunifuatilia, wote mnaotaka kunifuata. Mimi niunge mkono kwa jambo hili, niunge mkono kwa onyesha kwamba mchungaji Mbarikiwa namuunga mkono, niko pamoja naye kwa jambo hili. Moja, jitahidi sana kufanya kazi, fanya kazi sana, yani usiwepo muda ambao umelala mchana, umelala tu bila utaratibu wa kueleweka, umelala au unaongea na mtu kwa simu zaidi ya dakika 10, au unaongea na mtu mazungumzo ya kawaida, unazungumza zaidi ya dakika 10 huko mchana. Kafanye kazi hata kama haikulipi, hata kama haina faida, ila kikubwa tu unafanya kazi. Ukiangalia hapa nimekaa nyuma ya bustani hizi, hapa niko kanisani, huwa naagiza nasema hata kama hakuna walaji, hakuna watakaonunua, lakini muhakikishe kila mahali ulipo kuna kitu umefanya. Baada ya kupanda maua, baada hapo nyumbani walau hata nunua neti, weka nyanya, weka mboga za maboga, weka Chinese, weka figiri, weka chochote, uwe busy. Kama ni biashara, zungusha mitumba, zungusha nguo, zungusha chakula, zungusha samaki, zungusha hiki, kimbia huku na kule. Jambo la kwanza, fanya sana kazi la kwanza. Jambo la pili, omba sana, omba sana, yani omba sana. Kila baada ya kazi uwepo kanisani kuomba. Kila baada ya kazi uwepo kanisani kuomba, sio nyumbani. Yani hata kama nyumbani mahali uliko huko peke yako, jenga mahali ambapo utapaita madhabahu ya Bwana. Jenga mahali hapo, na mimi nitakuja hapo kupapush kidogo, kupapush kwa namna moja nyingine. Jenga madhabahu ya Bwana. Jambo la tatu, usiwe mtu mwenye kutaka faida ya kwamba lazima nije niwe na kitu gani, niwe na wewe fanya tu, fanya ibada, fanya maombi, fanya kazi. Utaonewa sana. Kuna watoto wangu ambao kwa kweli mpaka wengine hamuelewi kwa nini wanakemea udhaifu fulani ambao serikali ikikosea huwa wanakemea sana. Kwa sababu tunapohubiri watu wawe watakatifu, Kuna mazingira ambayo serikali inatunga sera au wanatafsiri sheria watendaji kwa kudhoofisha kila anayetaka kuwa mtakatifu. Mpaka hapa ukiniona vihatari hatari vingi vinavyonikabili, vipo vihatari ambavyo hata umesikia hapa karibuni kulikuwa na vitu ambavyo vinaonyesha kanisa la Mbarikiwa inafungwa. Kuna barua imetoka mahali ambapo sikutaja, na kuna watu wakaishadadia kuja kufuatilia kwa kina sana. Nimekuja kufuatilia, kuna vitu nilifuatilia juu ya tozo fulani ambazo zinaendelea humu kwenye miji ambapo tupo hapa. Kuna mitozo fulani ya kikatili, kuna mitozo ya kikatili na inaendelea sasa. Kuna vitu nilivifuatilia, nilipovifuatilia wale ndio wafuatilia wakasema tutakuonyesha, ndio ambao wamejaribu kujadiliana na viongozi wa dini wakapata upenyo, wakaenda mahali wakasema huyu jamaa tupitie hapa, tupitie hapa, na mambo kadha wa kadha, mambo kadha wa kadha. Ila nilichosema tu pale mwanzo nimesema kanisa haliwezi kufungwa, mimi naweza kufungwa. Nilipona nimejeleza katika maeneo kadha wa kadha, ni kama njia haipo. Nilitoka Nyakanazi nikamwambia baadhi ya watu, nikasema mtakao kuwa tayari kuliko polisi na OCD au mkuu wa wilaya tume maaskari kuja kukamata watu kanisani kwa sababu wanaabudu, afadhali tuahirishe ibada, twende polisi kwenyewe, twende polisi tuseme sisi tumeambiwa tuache kuabudu, hatuchochei watu kuvuta bangi, hatuchochei watu kuiba, hatuchochei watu kuzini, ila tunasaidia watu waache kuzini, waache kuiba, waache kuvuta bangi, waache uvivu, wafanye kazi. Makosa yetu nadhani ni hayo, na tumeambiwa tuache kufanya hayo ambayo kibinadamu hatuwezi kuacha, kimbingu hatuwezi kuacha, kibiblia hatuwezi kuacha, kwa katiba na sheria za nchi hatuwezi kuacha. Tumejaribu kulazimisha utaratibu wetu huu, haijawezekana. Sasa tumesikia kwamba ni haramu huu utaratibu kuabudu hivi. Sasa kuliko mtumie nguvu kubwa kuja kutukamata, tumeona tujilete wenyewe, tujilete wenyewe ili mtu hifadhi, kwa sababu kuabudu tutaendelea. Kwa afadhali tukae huku tuendelee kuabudu, kwa sababu kule imeonekana pengine vibaya, kwa sababu kuabudu huwezi ukazuia. Utazuia mtu kupiga kelele, lakini hautazuia mtu kuabudu, hautazuia. Kwa hiyo tukikaa jela kule, tukikaa ndani kule, kwa vyote vile tutadhibitiwa tusiseme Yesu kwa nguvu, lakini kila tulipo tutakuwa nasema Yesu, wewe ni Baba, wewe ndiye uliyetuacha hai, wewe ndiye uliyetupa maisha haya. Kwa hiyo kuabudu hakuwezi kuzuilika, na ukinipa nafasi ya kuongea lolote nitaongea kwa habari Yesu alivyoniponya, alivyonibadilisha, alivyonifanya niwe hivi. Nitaongea, ni hilo tu nitakaloongea. Kwa mahubiri yale ambayo uliyakataa kule kokota kunipeleka, nitayahubiri hayo. Kwa hiyo na shida humfanya mtu kuwa shujaa. Shida ndo inayompasisha mtu na kumweka kwenye eneo la mashujaa. Kwa hiyo utakapokuwa umepita katika maeneo mengi hayo na kuyaweza, moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye orodha ya wanadamu mashujaa waliowahi kuishi. Kwa hiyo shida ni mbaya tu unapojaribu kuipitia. Kwa mfano tumepitia ajali ya Nampalahala pale jimbo la Ushirombo, ndugu yangu Doto Biteko, nikamwambia, akasema da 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 da. Pata tena kwenye jimbo langu, nataka yani upatie madhara kwenye jimbo langu na vitu kadha wa kadha pale Nampalahala Geita pale jimbo nadhani wilaya Ushirombo pale. Nilipata ajali ambayo mtu vyuma vya gari vimevunjika, gari limeviringika, limejipigiza kwenye lami zaidi ya mara tatu, linapiga, linainuka, linabingirika, inapiga kwa sababu ilikuwa na spidi kubwa, lakini hakuvunjika mtu hata mmoja. Watu saba, hakuvunjika mtu hata mmoja, hakuvunjika hata mmoja, hakufa hata mmoja. Mimi nikafahamu ajali ile ilikuwa inanionyesha Mungu ameniweka kwenye orodha ya watu anaowapenda zaidi, anaowaamini zaidi. Hata ukisema ni bahati, hata ukisema ni neema, neema Mungu anazidisha neema kwa mtu anayeweza kalipa fadhila. Anajua wewe nikikusaidia kwa kiwango hiki unaweza ukaja kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo hata kama sijafanya lolote jema, lakini naamini Mungu anaamini naweza nikaja kufanya makubwa zaidi. Ndio maana ameniacha, ameniponya. Ile ni kama tanuru la moto ambalo aliingia Shadrach na Meshaki na Abednego. Kawaulize watu walio Nampalahala, kwa sababu tairi ipo basi kule walikuwa naiona pale Niberia, kuna watu wako wengi, kwa walikuwa naiona gari inavyoyumba kule na ilivyojipigiza.
Waulize, wanaamini mtu alitoka salama ingawa waliona kwa macho yao? Halikadhalika kutoka kwenye tanuru lililokuwa imechochewa mara saba la Shadraka na Meshaki na Abednego, ilikuwa ni vigumu sana mtu kuamini mtu anaweza akatoka. Mimi wanahisi Mungu anaelewa sana ninachokifanya, anaelewa sana, na ile ikanipa tu uhakika kwamba inawezekana ni vigumu sana mwanadamu yoyote kuja kupanga kuleta madhara kwenye mwili wangu. Ni vigumu sana mwanadamu yoyote kuja kuleta madhara kwenye mwili wangu. Katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 anasema, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa na wenye juhudi katika kutenda mema? Ni nini kitakachowadhuru? Ni nani atakayewadhuru? Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa mwisho anasema, aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atasema, Bwana ni kimbilio langu na ngome yangu. Tauni ipitayo gizani haitamweza, uwele mshale urukao mchana hautamweza. Macho yake ataona malipo ya wasio haki. Watu elfu na 10,000 wataanguka ubavuni pake, lakini hata hivyo haitamkaribia. Kwa macho yake atayaona malipo ya wasio haki. Tauni haitakaribia hemani mwake. Mimi nikasema inawezekana Mungu anapenda sana anachofanya. Inawezekana Mungu anapenda sana sana, kama si anapenda, anatarajia sana nitafanya jambo kubwa sana. Sasa hilo ndio ambalo nimetaka nikushirikishe, popote ulipo mwanadamu aina yoyote, nikwambie tu mimi nimechagua njia hii, nimechagua hii njia, nimechagua njia ya upweke. Utakaye niunga mkono, niunge mkono kwa harakati hizo. Usiwe ni mtu wa kuipenda dunia, kuvaa vyovyote. Mungu anaangalia moyo. Mimi Mungu anaangalia muonekano wa nje, ndio unaotafsiri moyo. Kwa vaa kwa star, vaa kwa star. Ndio maana hata wanaume tunavaaga majoho haya ambayo yamemwaga mpaka chini ili zibe zibe vya kuziba. Wanawake wanavaa magauni na mimi nimeona ni njia ambayo nikisoma Biblia naonaga walivaaga hivyo. Walivaaga hivyo, na hakuna maagizo yasiyoleta heshima. Tunachekwa kidogo, minguo gani umewafanya watu kuwa misukule wewe, unawavalisha minguo ya ajabu, lakini unasemwa kidogo zaidi ya heshima kubwa unayoipata. Na yule yule aliyekusema leo unakuta kesho kutwa na kukiri vizuri. Sasa wewe tu vijana fulani vihuni vinavyobahatishaga MB hivi, vinavyobahatishaga MB hivi hivi, kimebahatisha kisimu cha tachi hivi, ndo kidogo nakuta ni chenyewe kazi yake kimetumwa tu na shetani. Chenyewe kazi yake unakuta ukipita kwenye mhubiri huyu kilishatukana huku, ukipita huku, yani chenyewe kinaita mimi nimeitwa kukosoa. Hatukosoi ile namna anayofanya mtu pale. Yani huwezi ukaenda kwenye mkutano na ubiri, mtu anahubiri hivi unasema hamna, unahubiri hamna. Tunakosoa kwa njia ya wewe kufanya kitu kingine, au unakosolea eneo lingine tu, unaonyesha namna nyingine kwamba kuna watu wanafanyaga hivi, lakini mimi nahisi wangefanya hivi kwa faida moja, mbili, tatu. Sasa Daudi hapa katika Zaburi 20 mstari wa 7 anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kutaja jina la Bwana sio kusema Yesu, kusema Bwana, kusema Mungu. Kutaja jina la Bwana ni kutaja ni maisha yako wewe, maisha yako wewe yawe yanataja, yawe yanaakisi nani role model wako, nani kiongozi wako. Kutaja jina la Bwana sio kinywa kusema Bwana asifiwe, ni kutaja kwa njia ya maneno na maisha yako. Bwana mwenyewe vipaumbele vyake ni nini? Daudi anasema katika Zaburi 84 anasema nyua zako zapendeza kama nini, nazionea shauku hata nazikondea. Unaona, Yesu anasema nyumba, kwa nini kunitafuta? Mjui imenipasa kukaa nyumbani mwa Baba. Unaona, watu wa Mungu kwa sehemu kubwa kila baada ya kazi walikaa kwenye nyumba. Yesu kila baada ya kazi alikaa kwenye nyumba ya baba yake. Mchana alifundisha, usiku alienda kulala kwenye mlima wa Mizeituni, aliomba. Hakujipigania apate mali nyingi, watu wengi, alipigania apate quality inayotakiwa, cream inayotakiwa. Ndio maana alikuwa na watu 11, 12 kasoro moja, lakini waliokuwa na mtikisiko mkubwa, Waliokuwa na sifa njema, ambao watu wanasema walipowaona ujasiri wao, uvaaji wao, tembea yao, wakagundua walikuwa pamoja na Yesu. Lakini sisi tuna misukule misukule, haona kula tu una mijitu haieleweki, haieleweki, misukule si misukule, umeijaza humo, umeijaza humo, kila lijitu linaishi linavyotaka, linafanya linavyotaka, kikubwa linakumbuka nilishema, nilizera kanisa, injili chapo kanisani, utakuta aliogi lichafu ndani, nguo za ndani alifui nyumbani, likatili kama lina wafanyakazi, likatili zuru maji hilo sehemu ya kazi halilindi, halisimami kwenye haki, inasimama upande wa bosi. Hata likigundua hapa bosi yuko wrong, linalinda kazi kuliko utu, kuliko haki. Umeijaza humo ndani. Unasema mimi nina wakurugenzi mule, nina mameneja mule, nina wafanyabiashara wakubwa, nina matajiri. Wokovu sio huo. Mimi najua matajiri, wakurugenzi, wafanyakazi wakubwa wanaweza kukusaidia sana katika maeneo mengi mengi, lakini mimi nimesema uwe mkurugenzi, uwe tajiri, ningetamani sana uje uwe karibu na mimi kwa kutaja Kristo kwa njia zako na matendo yako, tabia zako ziwe zinaakisi, zinaonyesha Yesu. Yesu ni nini? Yesu ni utu, Yesu ni wema, Yesu ni haki, wema, utu. Uvaaji wako, uongeaji wako, utayari wa wewe kupata hasara ili watu wengi wapate faida. Yesu sio kushika Biblia na kusema Yesu atarudi ama tuna watu 1000. Hapana. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi sema hii njia naamini wengi wananiunga mkono, Mbarikiwa, tuko pamoja na wewe, lakini tukishafika kwenye maisha ya aina hii sema hapana. Sehemu kubwa unataka kama ni mchungaji ana misukule sukule, yeye mwenyewe ni sukule, umwache hivyo hivyo. Naambia ndugu, si tuanze, kama unataka kwenda na mimi, anza maisha haya. Unakaa mbele, achana nacho, acha kukaa mbele. We ni nani? Kwa nini ujione we ni bora kuliko watu wengine? Kaa huku nyuma, usipende. Kwani kuna shida gani? Biblia inasema atakaye kuwa askofu ataka kazi njema. Huyu anayeandika ni Paulo, yeye mwenyewe hajiiti askofu. Biblia inasema atakayejishusha atakwezwa. Kwani wewe utake tu kuitwa baba, askofu, mchungaji? Kwa nini hilo jina usiachane nalo? Nataka kuwa na Mbarikiwa. Achana sasa na hilo jina, njoo tuwe na maisha. Mimi sishughuliki na jina. Mbona naita tu Mbarikiwa? Ukiongeza mchungaji unaongeza wewe. Mimi najiita Mbarikiwa. Ne? Njoo sasa tuishi maisha haya, tupige sana kazi, tuombe sana, tutende sana wema, tuvae kwa staa, tufanikishe mambo mengi kwa haki, ingawa kwa ugumu ambao tutakuwa tukikutana nao kwa watendaji kadha wa kadha wa serikali na wenye vinafasi fulani ambavyo wanavitumia kugandamiza kila anayejaribu kuishi kwa haki na kwa wema. Mimi njoo tuungane kwa hilo kama utaweza. Kama sivyo, haya ndio maisha niliyochagua. Na tamaa, hata kama nitakuwa peke yangu, kinahisi nitakuwa mtu fulani mzito sana. Kwa hiyo mwe washirika wangu ambao tayari tuko pamoja, au muwe ni watu ambao mnataka kuwa pamoja nami, basi uwe pamoja nami kwa njia hiyo, na mwisho wa siku tukutane, tufanye ibada pamoja, tuhamasishane, tufafanuliane na maeneo mengine ya ndani sana ambayo unahitaji kujishusha. Kwani usipojiita mchungaji, usipokaa mbele, si unajishusha? Mbona Mungu ndo atakapokuja kukuweka sehemu ya juu sana kuliko kiti cha mbele unachokaa mbele ya tumisukule tu. Misukule misukule, utakuta wakati mwingine mko 7, mko 15, mko 20, 50. Wewe tu kama bundi umeenda kukaa mbele. Vya nini hivyo? Vya nini hivyo? Vya nini? Umetengeneza watu wakuite baba, mchungaji, yani unapigana. Vya nini? Kwa nini tu hata wakikuita baba waite baba, wakutanguliza watangulize. Na tafuta kila njia ikiwezekana, usiwe unajulikana we ni baba, ni mkubwa, ni mchungaji, ni bora. Pigana tu kwa vitu hivyo. Mbona ni kama mimi nahisi tukijishusha sana. Yohana anasema imenipasa mimi nipungue, yeye azidi. Anaona Yesu anafanya vizuri zaidi kuliko yeye. Anasema mfuateni huyo mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana hana wivu. Yesu anasema hakuna watu katika uzao wanawake aliye mkuu kuliko Yohana.
Lakini alifanya nini Yohana? Hakufanya muujiza wowote isipokuwa kushuka tu, kunyenyekea na kujiona na kumuona mtu mwingine anaweza akafanya vizuri na yeye akapoteza heshima. Watu wakamwendea akamwambia, Yohana yule uliyembatiza kule anakusanya watu wengi kuliko mimi, kuliko wewe. Tena akamwita Yohana, akamwita Rabi, mwalimu, wakamkuza, akasema hamna, yule ni bora, mfuateni yule, muangalieni yule. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka ustawi, kijana yoyote, wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi, wewe ni mhubiri, kuna watu wanakusikiliza. Kama kuna mtu anafanya vizuri zaidi, kuna mtu anafanya vizuri zaidi kuliko wewe, nenda nyuma yake, nenda kamsikilize, nenda kajitishe pale. Na watu ikiwezekana waambieni, msikilizeni huyo, mfuateni huyo. Aweko mtu ambaye unaweza ukawaambia wamfuate, pengine ndipo wanaweza kukufuata kwa adabu, kwa heshima, kwa nidhamu kubwa kuliko ilivyo sasa. Hayo ndio maisha ambayo nimechagua. Wengine mnataja magari, mnataja waumini wengi, mnataja serikali zinavyowaunga mkono, mnataja magari ya kifahari mnayonunua, mnataja wachumba, mnataja wake zenu, mnataja watoto wenu. Mimi nataja njia za Bwana, nataja haki, nataja utu, na nimekusudia kuleta kauli ambayo nadhani nitavuka nayo eneo fulani ambalo nitakuwa nitaenda kufika hapo baadaye katika ile ndoto na maono niliyo nayo kwamba mimi nitashughulika na maendeleo ya utu na haki, sio maendeleo ya vitu, sio maendeleo ya vitu na watu, maendeleo ya utu na haki, kwa sababu kila tunachokijenga naona tunajenga ni kaburi. Kila tunachoendelea, kila tunachosema naona watu wamepoteza utu, wanajaribu kusema tunafanya maendeleo haya, lakini unaona tu kabisa ni katika namna ya kuzungukana, kuviziana. Mimi nahisi kote kusanya watu wengi, mbele hakuna njia. Tufanye maendeleo mengi, mbele hakuna njia. Mimi nataka kuja na sera ya maendeleo ya utu na haki, hata kama hatutakuwa na maendeleo makubwa, kwa sababu mwanadamu hakuwa na magari, hakuwa na nyumba, hakuwa na lami, hakuwa na barabara nzuri, hakuwa na vitu vingi, lakini aliishi miaka 900 kwa sababu tu wakati huo utu ulikuwa mkubwa sana. Mimi nahisi ni vema turudi kwenye utu, hata kama hatutakuwa na maendeleo ya vitu vingi, kwa sababu kadri tulivyofanya maendeleo mengi, kadri fedha zinavyoongezeka, ndivyo watu wanakuwa makatili zaidi, aidha kwa anayeleta maendeleo hayo ama kwa watu wengine, ili yeye alete maendeleo hayo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri yoyote atakayefungwa, atakayeteswa tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.